Huyu mpangaji anajidai mjanja sana. Huu ni mwezi wa tatu tangu kodi yake iishe, lakini hajaja kuniambia kwamba anaendelea na mkataba au anahama, na kila nikija nakuta mlango umefungwa. Hebu ngoja nimpigie.
Si upokee simu inaita au hausikii?
Hizi simu zinazopigwa asubuhi asubuhi namna hii huwa zinakuwa na habari mbaya, ndio maana nahofia kupokea.
We pokea tu usikilize, huenda ni jambo jema, siku hazifanani Chausiku.
Sawa, ngoja nipokee, lakini sina uhakika. Halo,
We Chausiku, uko wapi?
nipo kazini.
Wewe si unajifanya mjanja, kila siku unanikimbia na hutaki kunilipa kodi yangu. Sasa leo ukirudi utakuta vitu vyako nje. Sikutaki tena kwenye nyumba yangu.
Tafadhali usinifanyie hivyo, utaniumiza zaidi. Ngoja nikitoka kazini nitakuja tuzungumze.
Sitaki mazungumzo na wewe. Kama unataka kuendelea kukaa kwenye nyumba yangu, niletee kodi yangu. Vinginevyo utahama leo leo.
Sawa, ngoja niongee na mfanyakazi mwenzangu, nakuja sasa hivi hapo nyumbani.
Chausiku, mbona umekuwa mnyonge ghafla? Una shida gani?
Si nilikuambia hizi simu za asubuhi asubuhi ni za matatizo.
Pole Chausiku, kwani kuna tatizo gani limetokea?
Nimeambiwa mjomba wangu kipenzi amefariki.
Amefariki? Pole sana Chausiku. Basi ngoja tufunge ofisi twende.
Twende wapi?
Twende kwenye mazishi kijijini kwenu.
Eti twende mazishini kijijini kwenu? Huo sio aina msaada ninaohitaji. Twende kijijini kufanya nini?
Lakini si umefiwa na mjomba wako?
Kwa nini nimekataa?
Mimi nataka twende wote kijijini kwenye msiba ili nikuliwaze rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe unavyoona sasa hivi mimi nahitaji kuliwazwa. Unadhani nahitaji kufanyiwa masaji, kubembelezwa, kupetiwa petiwa ili nijisikie vizuri? Unafikiri hicho ndo nachokitaka?
Lakini sijamaanisha hivyo Chausiku.
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unataka uende na mimi kijijini ukamfufue? Unadhani ukifika pale kijijini atafufuka? Eti uende na mimi kwanza utachangia nini?
Mbona sikuelewi Chausiku? Hupaswi kuongea maneno kama hayo wakati huu wa majonzi.
Nani amekwambia nina majonzi? Kwa taarifa yako, sihitaji msaada wa kihisia wala msaada wa kijinsia. Sasa hivi nahitaji msaada wa kifedha tu.
Msaada wa kifedha?
Ndiyo, nahitaji msaada wa kifedha.
Lakini Chausiku, unaijua hali yangu.
Hali gani hiyo? Mbona mimi siijui?
Chausiku, wewe unajua kabisa kwa sasa mimi sina pesa.
Kwa hiyo ulivyokuwa unasema unataka kwenda kijijini, ulikuwa unataka uende kwa miguu au ulikuwa unataka mimi nikulipie nauli?
Lakini Chausiku,
Sitaki maelezo, nataka hela, tena sio hela ya nyanya, nataka pesa za kutosha kwa ajili ya rambirambi, pesa ambazo hata wewe utafurahia nikikupa siku ukifiwa.
Chausiku, mimi sina pesa kwa sasa.
Yaani sikuelewi hata kidogo. Kwani nyumbani kwako huna kitu cha kuuza unisaidie? Au huwezi kuomba mkopo? Simpigie mume wako muombe mkopo unipe.
Sasa Chausiku, hapo unanipa mtihani mzito.
Jitahidi tu ufaulu huu mtihani, maana usiponisaidia utakuwa umeanzisha vita ambayo haitaisha.
Basi usifike kote huko, ngoja nimkope mume wangu.